Leo Aprili 8, Jeshi la Polisi makao makuu polisi Tanzania kupitia msemaji wake wa Jeshi la Polisi David Misime ametoa taarifa kuhusiana na mvua inayoendelea kunyesha na matukio kadhaa yaliyotokea. Katika taarifa yake kwa umma, David Misime amesema kuanzia Aprili mosi mwaka 2024 hadi Aprili 7 mwaka 2024 watu 15 wamefariki dunia kutokana na kusombwa na maji ya mvua zinazoendelea kunyesha. Wengine wakiwa wanaogelea, wengine wakiwa wanavuka maeneo ambayo maji yanatiririka kwa kasi, na wengine ni kutokana na kutumbukia kwenye mashimo ama madimbwi yaliyojaa maji. Miongoni mwa watu hao watoto ni 12 na watu wazima ni 3. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, inaeleza kuwa matukio hayo yametokea katika wilaya mbalimbali hapa nchini. Wilaya ya Kalambo mkoa wa Rukwa, mtu mmoja mwanaume mwenye umri wa miaka 18 alisombwa na maji ya mvua yaliyokuwa akitokea mlimani wakati akijaribu kuvuka daraja Aprili mosi mwaka 2024. Tarehe hiyo hiyo katika wilaya ya Kilwa mkoani Lindi, watoto wawili wakiwa na miaka 12 walikufa maji baada ya kusombwa na maji ya mvua. Aprili 2, mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka 28 huko katika wilaya ya Ludewa mkoani Njombe alikufa baada ya kufukiwa na udongo ulioporomoka kutokana na mvua kubwa zilizokuwa zikinyesha. Aprili 3 huko wilayani Muheza mkoani Tanga, mtoto wa miaka 8 alikufa maji wakati akiogelea. Mkoa wa Pwani, Aprili 3 wilayani Mkuranga, mtoto mmoja wa miaka 10 alifariki dunia akiogelea mto Mzinga, na wilaya ya Kibaha mtoto wa miaka 12 alikufa maji yaliyokuwa amejaa katika bonde la Mpunga. Aprili 5, mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 55 huko wilayani Babati mkoani Manyara alikufa maji baada ya kutumbukia kwenye shimo lenye maji. Aprili 7 huko katika wilaya ya Kyela mkoani Mbeya, watoto watano wenye umri kati ya miaka 5 na 6 walifariki dunia baada ya kuzama kwenye dimbi moja la maji ya mvua wakiwa wakiogelea. Pia tarehe hiyo hiyo mkoani Geita, watoto wawili wenye umri wa miaka 9 na 14 walifariki dunia baada ya kusombwa na maji ya mvua yaliyokuwa yakitiririka kutoka milimani wakitoka kuokota kuni. Katika taarifa ya jeshi la polisi imeeleza kutokana na mtiririko wa matukio hayo kwa mwezi huu wa Aprili katika kipindi kifupi na uzoefu wa matukio mengine kama haya siku za nyuma, linaendelea kutoa wito na tahadhari kwa watu wote, hususan wazazi na walezi, kuwalinda watoto kwa karibu sana na kuwapa maelekezo sahihi kutokana na mvua hizo zinazoendelea kunyesha. Pia viongozi wa serikali za mtaa, walimu mashuleni na viongozi wa dini waendelee kuelimisha watoto kujihadhari na maji yaliyotuama na yanayotembea ili wasishindane na maji ya mvua yanayotiririka, kwani ni hatari kwa maisha yao. Hiyo ni taarifa ya jeshi la polisi na kupitia msemaji wake David Misime, makao makuu ya polisi Dodoma, Tanzania. Na Mimi Online TV tumekupenyezea taarifa hii kwa undani zaidi.